Okay, Yohana 15 mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami wapi? Ndani yenu. Sawa? Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo nataka tuangalie somo linaloitwa kukaa ndani ya Kristo. Kukaa, Kiswahili ni kigumu, kwa Kiingereza tunasema abiding in Christ. Sasa si Kiswahili chako unasemaje? Mwalimu anisaidie. Kuishi ndani ya Kristo. Yeah. Ingeweza ikawa title nzuri, lakini waka kuishi ndani ya Kristo, lakini kuabide maana yake ni kaeni, maana yake ni amri, umepewa agizo kwamba unatakiwa kuna bidii, kuna juhudi inahitajika upande wako kukaa. Sasa sijui Kiswahili chake inakuwa nini. Maana najua Biblia nyingine zinasema dwell. Dwell ndo kuishi. Abide ni kukaa. Unachukua juhudi za makusudi ku. Sasa mnisaidie hapo. Okay, kama unaandika kichwa cha somo andika kuishi stroke kukaa ndani ya Kristo. Kuishi stroke ama kwenye mabano kukaa mabano ndani ya Kristo. Inaeleweka? Mmenipata? Ndio kichwa cha somo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekuwa wapole sana corona? Corona imeleta mabadiliko kwenye dunia. Na tumeingia kwenye kipindi cha baridi sasa, tujui kipi ni kipi. Hujui ipi ni flu, ipi ni mafua, ipi ni corona, ipi ni shughuli, nakwambia. Tayari? Okay. Kwa hiyo tunaangalia kuishi stroke kukaa ndani ya Kristo. Twende Yohana mlango wa 15 tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 wa 6. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Okay, Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni mzabibu, Baba yake ambaye ni Mungu ndiye mkulima. Na anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Tafsiri hii ni mbovu. Actually kila siku wanajaribu kurekebisha. Ilitakiwa iandikwe hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa huliinua. Tunaenda sawa? Kama umewahi kulima nyanya, ukitaka nyanya izae, unaiokota kutoka chini, unafanya nini? Unaiinua, unaifunga kwenye mti. Ndicho kinachozungumzwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema yeyote atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana 6:37. Kwa hiyo hawezi akajipinga. Kwa hiyo badala ya kuwa huliondoa, maana yake ni kwamba huinua. Na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu ana maslahi binafsi ya kutaka kuona kwamba wewe unazaa sana. Tuko sawa? Okay. Mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo tunafahamu kusafishwa kwetu kuna vitu walau vitatu vya haraka haraka ambavyo vinahusika katika kutusafisha. Una imani inatutakasa ama inatusafisha. Unaweza ukaipata kwenye Matendo ya Mitume nadhani 15:10, ukaipata Matendo ya Mitume 26:18. Lakini pia una Roho Mtakatifu naye anatusafisha, Wakorinto wa kwanza 6:11, ukaenda Timotheo 3 mstari wa ndani wa 5 mpaka ule wa 7. Lakini pia tuna neno la Mungu ambalo nalo linatusafisha kama anavyosema hapa, lakini pia kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo imani yako kwa Yesu Kristo inakufanya uwe safi, na hautakaswi kwa kuchukua Zaburi ya 51 na kuomba rehema. Na tukisema haya maneno saa nyingine watu wananuna, lakini naweza kukuambia kwa ujasiri wote kabisa, maombi yote ya rehema na utakaso ni ngonjera mbele za Mungu. Ingekuwa maneno yanakufanya uwe safi, kusingekuwa na sababu ya Yesu kuja kufa. Mbona kama hamtaki tena? Kwa nini tunaomba msamaha tunapokosea? Ni uungwana na ni kwa sababu ya dhamiri yako. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yako kwa sababu ya neema yake, sio kwa sababu ya chochote wewe wala mimi nilichokifanya. Yesu alikufa kwa ajili yetu kabla hata hatujazaliwa, kabla hata hatujafanya dhambi yoyote, na akaondoa dhambi zote zilizopita, zilizokuwepo na zinazokuja. Tunaelewana? Si hatuna mchango kwenye hilo. Na ndio maana hata ukisoma Biblia yako kwenye Agano Jipya, hakuna sehemu yoyote inayounganisha wewe kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, kwa wewe kuomba msamaha. Inasema njooni mpokee msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kupitia kazi kamilifu ya Yesu Kristo ameamua kutangaza msamaha kwa watu wote. Sasa unakubali huo msamaha ama haukubali, hiyo ni juu yako. Lakini hajatoa msamaha kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Tunaelewana ama hatuelewani? Okay, wengine inakuwa ngumu kidogo. Ngoja nikufafanulie. Hebu mtu mmoja atusomee Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Ehe. Hamna mtu mwenye ehe.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunayo ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake.
Ehe. Anasema katika yeye huyo nani? Katika Kristo tunao. Hebu sema katika Kristo tunao. Sema katika Kristo tunao msamaha wa dhambi. Sema katika Kristo tunao msamaha wa dhambi sawasawa na utajiri wa neema yake. Si. Tunao. Ukiwa ndani ya Kristo unao msamaha wa dhambi masaa 24. Unao. Sio utapewa, unao. Kwa kuwa uko ndani ya Kristo, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa umeungana na Kristo, unao msamaha wa dhambi. Muda gani? Masaa 24. Mungu anakusamehe sawasawa na wingi, sawasawa na utajiri wa neema yake, sio sawasawa na spidi yako ya kuomba msamaha. Najua nikienda kwenye makanisa mengine watanitupa nje, lakini huu ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mmeipata hiyo? Okay, kwa hiyo anasema mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa hapa inazungumzia kuishi maisha ya kuunganika na Yesu Kristo. Na tunapozungumzia maisha ya kuunganika na Yesu Kristo, tunazungumzia sura mbili tofauti. Moja, kuna muunganiko wa kuwa na kuna muunganiko wa utendaji. Hapa anazungumzia muunganiko wa utendaji. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Tunakwenda sawa? Nitarudia hiyo pointi hapo. Mstari wa 6 anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo anasema natakiwa nikae ndani ya Kristo, alafu na yeye anakaa ndani yangu. Kwa lugha nyingine, hicho ni kibarua nimepewa, ni agizo nimepewa. Mstari wa 6 anasema unaweza ukaamua kwamba hutaki kukaa ndani ya Kristo. Sasa twende taratibu. Tunaingiaje ndani ya Kristo? Tumeingia ndani ya Kristo kwa kufanya nini? Kupitia imani. Tuko sawa? Imani inafanya nini? Inaamini, kisha inafanya nini? Inasema. Kuamini ni nini? Ni kukubali. Kwa hiyo tungeweza kusema imani inakubali ama inakubaliana, kisha inafanya nini? Inasema. Ukiamini kwa moyo kuwa Mungu alimfufua Kristo kutoka katika wafu na ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana, utafanya nini? Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hiyo ni Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Sasa ili niweze kutoka ndani ya Kristo lazima niamini kwenye moyo wangu, alafu nikiri kwa kinywa changu. Ndio maana ukienda kwa mfano kule kwetu, mimi nimetokea kule Machame, kama watu wanaosema Machame. Machame wakati nakuwa ni sehemu moja, okay, labda kwenye wilaya ya Hai, kwa maana ya sehemu moja anasema kwa Sadala, ndo tulikuwa tuna Uislamu, na kijiji kimoja kinaitwa Mudio. Kwingine kote ulikuwa ukipita ni Uluteri, hata Ukatoliki ulikuwa hamna. Assemblies of God nadhani ilikuwepo kama kanisa moja ama mawili. Na sehemu moja kule Machame huko juu huko ilikuwepo msikiti mmoja. Lakini sasa hivi ukienda karibu kila kona, vijana wa Kimachame wote wanapiga don't touch sasa hivi. Na ni kwa sababu wengi kuna maslahi fulani fulani walikuwa wanatafuta. Kuna dhehebu fulani la kwenye Uislamu lina Waarabu. Kwa hiyo ukienda, sio Waislamu wote, sio kaelewa vibaya, nazungumzia dhehebu fulani ambao unapewa fursa, unapewa na maduka mawili, alafu unaambiwa piga Yesu chini. Na kama mnasemaga wa Machame wanaua kwa ajili ya mali, unaona kijana Kimachame anafanyaje? Anaangalia kushoto na kulia, anasema lete. Kwa hiyo unatokaje ndani ya Kristo? Lazima ukubaliane, alafu useme simtaki Yesu Kristo. Sawa? Uliingia kwa kuamini kisha ukasema. Kwa hiyo unatoka pia kwa kufanya nini? Kwa kuamini kisha unafanya nini? Unasema. Ndio maana hata ukisoma kwenye labda vitabu vya Ufunuo, Bwana Yesu anasema hukulikana jina langu, hukulikana jina langu, hukulikana jina langu. Tuko sawa? Na by the way, watu wasikubabaishe kwamba sasa tumefika mwisho wa dunia kwa sababu kuna corona, kwamba sasa sijui kuna 666 na 777 na 888 na 222 na nukta 155. Please. Mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa mataifa yote kuwa ushuhuda, na kwamba mpaka adui wa mwisho ameshindwa, na adui wa mwisho ni nani? Mauti. Na sasa hivi nikiangalia unaona kama mauti imeshindwa. Kwa hiyo bado wewe mwambie jirani yako bado tupo tupo sana. Kwa hiyo usikubali mtu yote akakutia hofu. Hatupimi mambo ya Mungu kwa kuangalia mazingira anasema nini. Tunatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya nini? Ya rohoni. Kwa hiyo mstari wa 6 anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo ina maana ni mtu anaamua kwa hiari yake mwenyewe kwamba namkana Yesu Kristo. Tuko sawa? Na kukana kwenyewe lazima uamini kwa moyo na ukiri kwa kinywa. Sasa hilo tuliache. Kwa hiyo nataka turudi mstari ule wa 4 na wa 5, ndio sehemu ambayo nataka tupige kambi. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa kuna kitu nataka tu kwenye huo mstari wa 5 tukiangalia kwa dakika chache, alafu tutapiga hatua. Yeah. Anasema hivi, anaposema hamwezi kufanya ni neno ama kufanya, kutenda ni neno la Kiyunani, Kigiriki linaitwa dunamai. Sasa dunamai inamaanisha kitu cha namna hii kwamba anasema pasipo ninyi hamwezi kufanya. Kwa sababu gani? Nikimtegemea yeye. Hata Bwana Yesu mwenyewe naye alisema, anasema mwana hawezi kufanya neno lolote isipokuwa lile anamuona Baba anafanya nini. Hawezi kufanya neno lolote mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo naye alikuwa anamtegemea Mungu ambaye ni baba yake. Uhusiano wa Yesu Kristo na Mungu ilikuwa ni Mungu alikuwa ni shina, Yesu Kristo alikuwa ni tawi. Lakini sasa hivi uhusiano umebadilika, Yesu ni shina, sisi ni nini? Tawi. Kwa hiyo ni uhusiano ule ule. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa maana hiyo anaposema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, maana yake ni kwamba tukiwa na yeye tunaweza. Nakumbuka Paulo alisemaje? Nayaweza mangapi? Nayaweza yote katika nani? Katika Kristo anitiaye nguvu. Najua Biblia ya Kiswahili inasema katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni tafsiri ya kifedhuli. Itakiwe nayaweza yote katika Kristo. Kwa sababu kusoma King James anasema hivyo, I can do what? All things through who? Through Christ who strengthens me. Sijui kwa nini wanapenda kumwacha Kristo namna hii. Wachaga wangu waliotafsiri Biblia sio wanadhani tunatumia nguvu ya mbege. Kwa hiyo anasema ninapomtegemea Kristo maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema hivi, to be able have power whether by virtue of one's own ability and resources or of a state of mind or through favorable circumstances. Kwa lugha nyingine, ninapomtegemea Kristo inanisababisha mimi nitumie nini? Nitumie nguvu zake, uwezo wake, rasilimali zake, sawa, na kibali chake cha upendeleo, ama na mazingira mwafaka yaliyotengenezwa kwa ajili yake. His ability, power, resources and favorable circumstances. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana kuna sehemu nyingine uingii mpaka fulani akutilie neno. Maana yake ni unategemea CV ya fulani. Tunaenda sawa, tuendi sawa? Mnaelewa ama mnaelewa? Si kuna sehemu nyingine uingii mpaka unatumia mgongo wa mwingine. Kwa hiyo hapa anazungumzia favorable circumstances, anazungumzia Yesu kutengenezea mazingira mwafaka. Ama sieleweki? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo.
Nishasema kwa nyuma moja, nirudie tena uweze kunielewa. Miaka mingi iliyopita, kwa mwaka 95, sio mingi sana, nikaja Dar es Salaam. Wakati huo natafuta passport kwa ajili ya kwenda chuoni Uganda. Kwa hiyo nikaja nikawa nimekuja kumuona mheshimiwa waziri mmoja, wakati huo akiwa Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo asubuhi asubuhi nikawahi wizarani, saa 1 kasoro nimeshafika. Nikakuta kuna wazee wengine wamekaa pale vigogo, nao wanataka kumuona mheshimiwa. Kwa hiyo nikaenda kwa yule wa mapokezi hapo ofisini kwa waziri, katibu wake, si mnaita nini, nikamwambia kwamba nimekuja kumuona mheshimiwa. Akaniuliza una appointment? Nikamwambia sina. Nikamwambia lakini anajua nitakuja. Akasema kama una appointment unaweza kumuona. Nikamwambia basi naomba niandike jina kwenye daftari. Akaniambia hata nikikuandika, akanionyesha listi. Ni msururu, nadhani nilikuwa sinaingia hata kwenye na mtu wa 60 na kitu au 70, sikumbuki vizuri. Akaniambia hata nikikuandika hapa itakuchukua karibu wiki mbili wiki tatu kumuona. Nikamwambia wewe andika tu jina langu hivyo hivyo. Kwa hiyo akaliandika pale chini. Akaambia basi usisubirie leo, labda uje wiki ijayo utakuta imepungua pungua. Nikaambia sawa, hamna shida. Nikarudi nikakaa kwenye kochi. Yule dada akaniangalia kwamba huyu mtoto vipi huyu, kavimbiwa nini? Kwa hiyo nikakaa pale kwenye kochi. Around saa 1 mheshimiwa waziri akatoka ofisini kwake, anakuja kumwelekeza kitu. Wakati anakuja kumwelekeza kitu, alivyonyanyua macho akaniona. Akasema, Huruma, njoo. Kwa hiyo nikanyanyuka nikawacha wale wazee pale, shikamoo, marhaba, vipi, njoo, mzee jambo, tukaingia ndani ya ofisini. Tulipofika pale nikakaa kwenye kiti, akaambia vipi, chai, kahawa, keki, mandazi, kitu gani? Nikaambia chai ya maziwa nzito na kitafunio, kwa kuna sambusa sijui na nini. Kwa hiyo ikabidi aitwe yule dada wa mapokezi aje aambie, hebu mtengenezee mgeni wangu anataka chai nzito ya maziwa. Na kumbuka aliniambia siwezi kumuona waziri. Alafu ili kukereka zaidi akaambiwa hebu muite naibu waziri na katibu mkuu aje mara moja, kitu nataka kuwaelekeza. Kwa hiyo wale vigogo wakaitwa, wakaja. Mimi nimekaa pale pale na wao wakaja wakakaa, wakawa wanaelekezwa niko mle. Kwa hiyo yule dada akabaki na maswali. Okay. Kilichofanya nikapata hicho kibali cha upendeleo, nikaingia nikaanza kupiga na chai nzito ya maziwa nini? Kwa sababu ya jina la mzee wangu. Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuambia tumia jina langu, anamaanisha hivyo kwamba heshima ile ile anayopewa ndio wewe utapewa ukitumia jina lake. Inaanza kuja kuja. Sasa shida ni kwamba wengine mna kierere mno, mnaenda na CV zenu. CV yako ni nyepesi. Mfano mwingine na upendaga kuutoa ni huu. Ni kama unatafuta mkopo benki, labda unataka milioni 20, sijui ya biashara ya kauzu. Alafu umeenda benki wamekukatalia. Alafu nakuja nakwambia sikiliza, nenda kwa meneja wa benki CRDB Kinondoni. Alafu kamwambie mimi nimekutuma. Alafu mwambie kiasi unachotaka atakupa. Alafu unatoka unaenda unaomba kumuona meneja, unaruhusiwa. Unafika kwa meneja ulivyo na kiherehere, unatoa makabrasha yako, unasema mheshimiwa, nimekuja nilikuwa nataka mkopo wa shilingi kikikiki milioni 25, wa kufanya biashara ya kauzu. Anakuuliza ulishaanzia kwa credit officer? Nilishaenda. Wakasemaje? Walinikatalia, lakini nimeona nije kwako ili kama kule walikukatalia na mimi nitafanya nini? Sasa lakini mheshimiwa, kwa nini unikatalia? Niliambiwa nije kwako. Baadaye anakuuliza uliambiwa uje kwangu na nani? Unasema Huruma Gadi alinituma nije kwako. Anakuambia ungesema Huruma Gadi amekutuma ningekuelewa. Sasa wewe unasema wewe hebu leta hizo karatasi zako. Si unasaidiwa kwa sababu ya nani? Kwa hiyo Yesu Kristo naye amekutuma. Anasema ukienda mahali nenda kwa jina langu. Shida ni kwamba mkifika kule mnakataa, mnaenda kwa majina yenu. Unasema si kweli mwalimu. Okay. Wangapi wanajua Wakristo wengi wakienda kwenye maombi wanaenda kwa majina yao? Hata ninyi hapa mnaenda kwa majina yenu. Unasema si kweli, naombaga kwa jina la Yesu. Inaweza ukawa unaomba kwa jina la Yesu lakini mwenendo wako sio hivyo.
Wangapi hapa kabla ya kuingia kumuomba Mungu unachotaka kumuomba kwa jina la Yesu, kabla ya hapo huo unajikagua kama una dhambi ama huna dhambi? Of course hamwezi kunyoosha mikono. Ukishaanza kujikagua kama una dhambi ama hauna dhambi, maanake kwenye akili yako unawaza kwamba unakwenda kwa CV yako mbele za Mungu na wala sio CV ya Yesu. Mbona kama hamtaki tena? Okay, tuiondoe hiyo, labda imekuwa ngumu sana. Wangapi huwa una kitu chako unasema hii nitafunga siku 3 kavu, nitakaa mbele za Bwana, alafu najua atanisikia. Hiyo ni CV ya nani? CV yako. Ungekuwa unaenda kwa jina la Yesu ukaamini kwamba jina la Yesu lina ushawishi wa kutosha mbele za Mungu. Yes, nafunga ili nini? Ili niwe mwepesi kwenye kusikia majibu yangu kutoka kwa Mungu. Kwa nini nimeomba msamaha? Nimeomba msamaha kwa sababu ibilisi ananibamiza, ananiambia kwamba sitajibiwa, sitajibiwa. Okay, nimesema ili tutoe hiyo nyongo nimeweka. Wangapi wananielewa ninachojaribu kuzungumza? Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, maana yake ni kwamba anataka mimi na wewe tukae ndani yake ili tutumie uwezo wake, tutumie nguvu zake, tutumie rasilimali zake na tutumie kibali chake cha upendeleo, ama favorable circumstances, mimi sijui, mazingira mwafaka yaliyoandaliwa kwa ajili yake. Kwa lugha nyingine, kwenye jambo lolote ambalo nitakwenda kulifanya, lile jambo ama lile tukio ama yale mazingira yataitika kwangu kana kwamba ni Yesu mwenyewe amekuja kufanya hilo jambo. Jinsi ambavyo yataitika kwangu hayana tofauti mazingira na ambavyo yangeitika mbele za Yesu. Ndio maisha ambayo tumeitiwa kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Tunaelewana tuelewane? Imekuwa ngumu sana. Okay, tupige hatua. Sasa swali linakuja, tunakaaje ndani ya Kristo? Maana tumeambiwa kaeni ndani yangu. Tunakaaje ndani yake? Kuna mambo kadhaa kama manne ambayo tutayaangalia. Jambo la kwanza la namna ya kukaa ndani ya Yesu Kristo ambalo ni la muhimu kabisa, tunakaa ndani ya Kristo kwa imani. Tunakaa ndani ya Kristo kwa imani ama kupitia nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Twende Yakobo. No, Warumi, sorry. Warumi mlango wa 11. Tutaanza mstari wa 16. Tutasoma mistari kadhaa. Anasema hivi, Warumi 11 tunaanza mstari wa 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Sasa ngoja nikuelezee kitu hapa tuweze kuelewana. Nataka tusome wote huu mstari wa 16 kama mmefika. 1 2 3 twende.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Okay. Anasema shina likiwa takatifu, kadhalika matawi yanakuwa nini? Kwa hiyo hali ya tawi inategemea na hali ya nini? Tunakwenda sawa? Shina likiwa takatifu, tawi linakuwa nini? Shina likiwa bovu, tawi linakuwa nini? Tunaenda sawa? Ama tuko sawa? Sema hali ya tawi inatokana na hali ya shina. Sasa kumbuka shina ni nani? Yesu, ni Kristo. Na sisi ni nini? Matawi.
Ndio maana maisha yetu tunaishi, kwa lugha ya Kiingereza nasema our life is, tunaishi nini? Tunasema a derivative life. Ni maisha ya kukokotolewa. Na ndio Kiswahili sawa sawa. Derivative. Kukokoto. Amjui hesabu, ngapi wamefanya hesabu za A level? Derivative maana yake ni kwamba tunatokana na. Kwa hiyo wewe huna hali yako kabla ya kuzaliwa mara ya pili, wewe ulikuwa unatokana na Ibilisi. Sawa? Asili yako ilikuwa ni ya Ibilisi. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, asili yako sasa hivi ni ya Kristo. Watu hawataki tena. Iko sehemu nyingi tu. Kwa mfano, ukisoma Waefeso 5:8 una haja ya kwenda. Anasema zamani ninyi mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru. Hajasema zamani mlikuwa mna giza. No, amesema wewe ulikuwa giza. Na nguvu za giza tunamzungumziaga naye. Kwa kama ulikuwa giza, unajua sasa hivi tunataka kujifariji fariji. Ndio maana ili kukusaidia wewe ilibidi tukuue. Ilibidi Mungu akuue pale msalabani. Yaani wewe ulikuwa giza, wewe ulikuwa mauti, wewe ulikuwa laana, wewe ulikuwa dhambi, wewe ulikuwa uchafu, yaani wewe ulikuwa ni kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna ya kukurekebisha. Ndio maana ilibidi Mstari wa 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. 17. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni wa unono wake, na unono wake. Kwa hiyo maana yake umeingizwa kwenye mzeituni, maana yake anasema sasa hivi unafaidi unono unaotoka katika lile shina. Anasema usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. 20. Vema, yalikatwa kwa kuto kuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune bali uogope, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaacha matawi ya asili, wala hata kuacha wewe. 22. Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali bali kwako wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali. Na hao pia, yani Israel, Wayahudi, wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena. Imebidi nivushe mbele kidogo kwa sababu kuna mafundisho potofu ambayo Bwana Yesu aliyakemea katika barua zile alizoandika kwenye makanisa, kusoma kwenye Ufunuo. Anasema wako watu wanajiita Wayahudi wakati sio Wayahudi. Na leo hii matelevangelist wote ni kama vile Israeli na Uyahudi ni muhimu zaidi kuliko Yesu. Na wanaaminisha watu kwamba Israeli wote wataokoka. Anasema hapa Israel mstari wa 23 anasema hivi, na hao yani Israeli wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa. Kwa hiyo anasema maadamu Israeli ataendelea kuwa katika kutokuamini, hawezi kurudi kwenye shina ambaye ni Yesu. Kwa hiyo Israeli na wao wanaunganishwa, wanaokolewa kama vile ambavyo mgogo, makonde na mdengereko wanaokolewa kupitia imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hamna cha uspecial. Walikuwaga special, wakakataa uspecial, wakakataa ufalme, ufalme ukachukuliwa, wakapewa taifa lingine ambalo wanamzalia Mungu kwa matunda. Kwa hiyo usikubali mtu yote akakurubuni. Na by the way, Paulo akasema kwamba katika Waefeso 2 hakuna Myahudi wala Myunani, watu wote wamekuwa mmoja ndani ya Kristo. Kwa hiyo usikubali ya mafundisho ya ovyo ovyo, sewage.
Maji taka ya chooni. Biblia inasema wazi, Yesu akaondoa kiambaza kilichotutenga ambacho kilifanya hao wawili kuwa maadui, lakini sasa ameondoa uadui, tumekuwa mmoja. Nenda kasome, anasema hivyo kwenye Wagalatia, anasema hivyo kwenye Wakolosai, anasema hivyo kwenye Waefeso, anasema hivyo kwenye Warumi. Lakini bado kuna watu wanang'ang'ania kana kwamba Israel ni special. Yes, ni special kama vile ambavyo Mwarusha, Mnyakyusa, Mshomi ni special mbele za Mungu. Tuko sawa ama tuko sawa? Kwa anasema na wao wasipoendelea katika kutokuamini. Kwa hiyo maana yake nini? Imani inanifanya nikae ndani ya Kristo, kutokuamini kunanifanya niondoke kutoka ndani ya Kristo. Tuko sawa? Sawa si sawa? Angalia mstari wa 19. Anasema basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. 20. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake kwamba imani inanifanya nikae ndani ya Kristo, kutokuamini inanifanya nitengwe na Kristo. Tuko sawa sawa? Sawa. Imani nini? Imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kuwa na uhakika kwamba uko ndani ya Kristo na Kristo yuko wapi? Ndani mwako. Tuko sawa mpaka hapo? Na hiyo ndio imani pekee inayozungumzwa kwenye Biblia, hamna imani nyingine. Tusome mstari mmoja wa Korinto wa pili 13 na mstari ule wa 5. Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu. Kwa hiyo anasema imani ni kutambua na kukubali kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwangu na mimi niko ndani mwake. Ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwangu na mimi niko ndani mwake. Kwa hiyo lazima ujikumbushe muda wote. Kwa hiyo njia ya kwanza, namna ya kwanza ambayo tunakaa ndani ya Kristo ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye pointi ya pili. Njia ya pili ya kutambua ama inayonisaidia ama inayonifanya kuwa ndani ya kukaa ndani ya Kristo. Ukiri wangu ama maneno yangu ama usemi wangu. Kukiri kwangu, kusema kwangu ama maneno yangu yataamua ama yataonyesha kama niko ndani ya Kristo, nimekaa ndani mwake ama nimejitenga na Kristo. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Twende Mathayo mlango wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze mstari wa 15, Mathayo 7:15. Anasema jihadharini na manabii wa uongo. Sawa? Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Tuko sawa? Sasa nabii wa uongo maana yake anazungumza nini? Uongo. Yaani wala uhitaji macho ya rohoni. Nabii wa uongo anazungumza nini? Uongo. Sawa? Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo anasema mti mzuri unazaa matunda mazuri, mti mbaya unazaa matunda mabaya. Alafu anakuambia mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabovu ama mabaya, na wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Ni impossible. Kwa maneno mengine, kama hupendi mti unaouona ng'oa. Si na shida tulionayo katika Ukristo, kuna viongozi wetu wamekuwa ni magenius, wamepata ufunuo kwamba unaweza ukaamka asubuhi ukatoka hapo nje ya nyumba yako ukaenda kwenye mti wa mchungwa, alafu ukanyofoa machungwa yote yaliyoota, alafu ukatarajia ukirudi wiki ijayo ukute kuna mapapai. Na? Ndo Wakristo wanavyofikiri. Utajuaje kama mimi nimeokoka? Matendo, matendo utanitambua. Riu, riu. Kwamba wanabamizana wakiambiana matendo, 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 matendo. Na watu wanajaribu kuwa na matendo mazuri lakini haiendi. Kwamba kwenye akili yao wanadhani kwamba ukiondoa matendo mabaya yote itasababisha mtu awe mtakatifu. Ameshakwambia mti mzuri hauwezi kuzaa nini? Mbona kama tumesoma hapa? Anasema mstari wa 16, mtatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Ni impossible. Impossible. Ndio maana tunawaambia watu, kitu cha kwanza, hakikisha huyu mtu amezaliwa mara ya pili, ili asili ya dhambi iondoke, aingiwe na asili ya nini? Ya haki. Asili ya Adamu iondoke katika maisha yake, asili ya Kristo iingie ndani ya maisha yake. Unasema ya, lakini amezaliwa mara ya pili lakini bado akienda anaenda kama kitochi. No problem. Then unaenda kwenye hatua ya pili. Anza kumfundisha huyu mtu na kumjumulisha yeye amekuwa nani baada ya kuingia ndani ya Kristo, ili aanze kwenda sawasawa na maisha mapya. Tunamsaidia kumuonyesha kwamba wewe una utu mpya, vua utu wa kale. Inaeleweka? Eleweke. Kwa hiyo anasema mti na matunda. Okay. Twende Mathayo 12:33. Anasema hivi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Okay, Bwana Yesu anatueleza hivi, anasema mtu ni mti na maneno ni matunda. Tuko sawa sawa? Na anasema mti unatambulikana kwa matunda yake. Matunda ndio yanatufanya sisi tuweze kujua kwamba huu hapa ni mchungwa, huu hapa ni mparachichi, huu hapa ni limao, huu hapa ni madalansi, hii hapa ni ndimu, ni matunda. Wangapi wanajua? Unless umekuwa ni mtaalamu sana, ukuta mti wa mchungwa na mti wa mlimao kama hauna matunda kutofautisha inaweza ikawa ngumu kidogo. Lakini matunda yakining'inia unaweza ukajua kabisa hii hapa limao, hii hapa ni machungwa.
Sasa kama mtu ni mti na maneno ni matunda, nina uwezo wa kukusikiliza wewe unavyozungumza nikajua kama wewe uko ndani ya Kristo ama uko nje ya Kristo. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, kwa hiyo tupige hatua. Kristo yukoje? Ni mwenye haki, kweli si kweli? Ni mtakatifu, kweli si kweli? Ana afya, kweli si kweli? Ni nuru, kweli si kweli? Okay, kwa kuwa yeye ni shina na wewe ni tawi, lakini amesema nani anambeba mwingine? Shina anambeba nani? Kwa hiyo tawi linatokana na nini? Hali ya tawi inatokana na nini? Na hali ya shina, si ndio? Kwa hiyo wewe unatakiwa uzungumzeje? Unazungumza kwa kuangalia shina lilivyo, si ndio? Ndio wao unasema kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa wala lawama. Kwa nini? Kwa sababu shina ndivyo lilivyo, na kwa kuwa mimi ni tawi, mimi kama tawi napokea kutoka kwenye shina. Ama wewe unazungumzaje? Yesu anaweza kuumwa? Kwa hiyo na wewe unasema lakini mbona hamna cha mbona. Shambulizi likija unasimama, unakataa, unasema no, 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 no. Yesu hawezi kuumwa, kwa hiyo na mimi siwezi kuumwa. Yeye ni shina, mimi ni tawi, mimi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo homa, malaria, kifaduro out katika jina la Yesu Kristo. Si ndio? Okay. Unadhania Yesu sasa hivi ni maskini kiasi gani? Yesu ana upungufu na ukosefu kiasi gani? Kwa hiyo sisi tunazungumzaje inapofika kwenye uchumi wetu? Tunazungumza tukitokea kwenye engo ipi? Mbona kama hamtaki tena? Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza ukitokea wapi? Unajiangalia wewe ama unamwangalia shina ambaye ni Kristo? Okay. Mfano wangu napenda kuutoa ni huu. Una nyumba umepangisha kwenye chumba. Alafu kwenye kile chumba chako unachokaa hapo pembeni hivi kuna kanjia kanapita, wajamaa wanapita. Especially walevi wakiwa wametoka kula vitu vyao. Na kwa bahati mbaya wasipokuwa na adabu, wakati mwingine huwa wanajiburudisha ukutani kwako. Punguza maji kidogo kwenye mwili. Kwa hiyo akiwa kwenye dirisha pale anakusikia humo ndani unaomba. Si ndio? Alafu mpendo umeinama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi na mchafu mbele zako. Sistahili kusimama mbele zako. Mimi ni mdudu na konokono tu. Nalikutenda dhambi tangu tumboni kwa mama yangu. Nakusihi. Ha? Mlevi anakusikia. Kila siku akija anakusikia. Bwana, ile nyumba pale. Kajamaa kana dhambi kale. Yaani kila siku kanamlilia Mungu. Amejuaje wewe mwenye dhambi? Maneno yako. Siku nyingine anakutolea uvivu. Bwana, na wewe si uache hizo dhambi. Kila siku tu unaomba uache. Wangapi wanajua ninachokizungumza? Amejuaje huyu mtu ni mwenye dhambi? Kwa sababu ya nini? Ya maneno yako. Lakini akapita akasikia unasema, Baba asante, hakika unanipenda. Mungu wangu unanipenda kupita upeo. Asante maana nimesimama mbele zako uso kwa uso. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia.
mawaa wala lawama mbele zako. Asante kwa maana kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ulinichagua niwe mmoja na Yesu Kristo, unanipenda mimi kama unavyompenda Kristo. Anasemaje? Wewe nenda kwa mtakatifu yule akusaidie. Amejuaje wewe ni mtakatifu? Maneno yako. Tunaelewana tuelewane? Sasa twende taratibu. Sasa wewe umezaliwa mara ya pili, uko ndani ya Kristo, wewe ni tawi, yeye ni shina, na tunajua hali ya tawi inategemeana na hali ya shina. Kwa hiyo kuzungumza kwako kwamba tunasema, ngoja niseme kwa Kiingereza mtafute kwa Kiswahili. What I am, what I have and what I can do. Kwamba nini? Vile nilivyo, vile nilivyo navyo na vile ninavyoweza kufanya, vyote vinatokana na Kristo. Lazima nimwangalie Kristo. Sizungumzi kutokea kwangu. Nikizungumza kutokea kwangu maana yake ni kwamba sijakaa. Mazungumzo yoyote ambayo hayajazaliwa kutokea kumwangalia Kristo, maana yake ni kwamba sijakaa katika shina. Ndio maana Wakristo wote waliozaliwa mara ya pili wanasema mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, mimi ni dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi na ungama. Hao wote wanazungumza pasipo kumwangalia nani? Kristo. Sasa ukifanya hivyo, wewe umezaliwa mara ya pili ukawa unazungumza hivyo, maana yake ni kwamba kwa mfano, ukienda kwenye makanisa chungu mzima leo hii, na nazungumzia makanisa ya kiroho, tuache haya mengine, ambao wanasema sisi tumeokoka, watu wote hawa ukisikiliza mazungumzo yao, mmoja anakuonyesha kwamba mmoja hawaamini, hawako katika imani. Hilo ni tatizo la kwanza. Na la pili, wakidai kwamba wako katika imani, wanaomba maombi ya rehema na utakaso. Na wanavyoomba wanazungumza kinyume na asili ya Kristo ilivyo. Na kwa sababu hiyo mstari wa 36 unawahusu. Mathayo 12:36. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Maana yake ni kwamba wewe ni tawi uko ndani ya shina ambaye ni Kristo. Badala ya kuzungumza sawasawa na shina lilivyo, unazungumza kinyume na shina lilivyo. Na kwa maneno Bwana Yesu anasema hilo ni neno ambalo halina maana, utalitolea hesabu siku ya mwisho. Ni kama vile tumezoea mazungumzo yetu ya mizaa mizaa. Kama leo ungeweza kusema aise, kuna jua kali huko nje. Tunamaanisha nini? Kuna baridi. Wangapi wanajua hiyo lugha ya mizaa mizaa? Anasema utatoa hesabu. Sasa wewe unazungumzaje? Wewe unanenaje? Wewe unasemaje? Mazungumzo yako chimbuko lake ni wapi? Ni Kristo ama unajiangalia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mpo ampo? Sema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Masaa 24 nimesimama uso kwa uso na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mtizamo wa Mungu kwako unatokana na mtizamo wake kwa Kristo. Hivi mnanielewa ama mnielewi? Yeah? Tunaelewana tuelewane? Kwa hiyo unazungumzaje? Mazungumzo yako yakoje? Unazungumza ukitokea kwa Kristo, unazungumza kutokea kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wangapi wanajua Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu? Okay. Mathayo 5:14 anasemaje? Mathayo 5:14. Ama tufanye hivi. Twende, hebu soma kwanza, soma Yohana 8:12.
Yohana 8:12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yesu akasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Safi kabisa. Haya, twende Mathayo 5:14.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Aha, ninyi ni nuru ya nini? Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu na wewe ni nini? Wangapi wanaona uhusiano wa shina na tawi? Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni nini? Yesu ni mfalme na wewe ni nini? Yesu ni kuhani na wewe ni nini? Tuko sawa ama tuko sawa? Ha? Kwa hiyo hali yako wewe inatokana na hali ya Kristo. Unadhania Yesu ni tajiri ama maskini? Kwa hiyo wewe ni nini? Ndio hapo shida inapoanza kuja, wengine wamekataa kusema. Nakumbuka kwenye ufalme wa Mungu inavyofanya kazi. Ngoja nikuonyeshe jinsi ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa lugha nyingine anasema kwa moyo mtu ukubali, lazima ukubali ndani mwako. Ukikubali ndani mwako unapata uhalali wa kushiriki hicho kitu ambacho umekikubali. Lakini pia ukikiri kwa kinywa chako inaleta uhalisia wa hicho kitu katika maisha yako. Tuko sawa? Na kuhakikishia siku anakuongoza sala ya toba ya kuokoka, ulikuwa hujaokoka bado. Ha. Si ndio? Yaani kwa lugha nyingine ulikuwa hujisikii kama umeokoka. Ulikuwa umejisikia kama umeokoka? No. Walikuambia tuomba hivi. Na inawezekana wengine hata hamjawahi kuongoza sala ya toba, mmejikutaga tu mmeokoka kama mimi. Haleluya. Wanasema kwani wewe uliokoka lini? Sijui. Kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Imeeleweka hii point? Ama haijaeleweka? Ngoja tupige hatua nyingine na point kama mbili naweza kumalizia. Twende Wagalatia. Wagalatia 5 mstari wa 4. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Anasema namna nyingine ya kukaa ndani ya Kristo, hii ni pointi ya tatu nadhani itakuwa. Kukaa ndani ya Kristo ni kuendelea kubakia katika neema, kutegemea neema. Kutegemea nini? Neema. Nje ya neema, nikianza kutegemea juhudi zangu binafsi, anasema mmetengwa na Kristo. Kwamba napotegemea sheria, matendo ya sheria au juhudi binafsi, maana yake ni kwamba nimechagua kujitenga na Kristo. Tuko sawa? Kwa nini? Kwa sababu aidha napata uhalali mbele za Mungu kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya kila kitu alichokifanya kupitia Yesu Kristo, ama nitafute kupata uhalali mbele za Mungu kwa sababu ya mwenendo wangu mimi. Na nikienda kwa mwenendo wangu mimi, maana yake ni kwamba sitaki kitu chochote kinachohusiana na Kristo, na kwa maneno nimeamua kujitegemea mwenyewe. Then naanza kupimwa kwa sheria 613 ama amri 610 na ngapi? 13. Unaweza ukanisaidia kumuuliza jirani yako, au muulize jirani yako amri ya 11 inasemaje? Si unaona hata ana dalili kwamba hata kujua. Tuko sawa?
Na watu wengi sana wanajisahau. Twende kwa sababu tuko kwenye Wagalatia, turudi Wagalatia 3. Tuanze mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Torati unatakiwa uitunze yote. Sasa kitu ambacho watu hawaelewi ni hii. Tena tuunge na Yakobo 2, tunajikumbusha kidogo, sio mbaya. Yakobo 2 mstari wa 10 na wa 11. Anasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. 11. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sasa watu wengi hawaelewi kitu. Anasema hivi, twende na amri 10 ambazo tumezizoea tunazifahamu. Sawa? Sawa. Kwa hiyo amesema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Tuko sawa sawa? Okay. Chukulia nimetunza amri nyingine zote 9, alafu siku ya Bwana sikuikumbuka wala sikuitakasa. Anasema sio tu kwamba nitahesabika nimevunja hiyo amri ya kuikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa, nitahesabika pia nimevunja amri nyingine zote. Kwa hiyo adhabu zote zinazohusiana na hizo sheria nyingine zote lazima zije juu yangu. Naeleweka kama sieleweki? Kwa hiyo nitapata adhabu ya mzinzi, nitapata adhabu ya muuaji, nitapata adhabu ya mwizi, nitapata adhabu ya mtu aliyeabudu Mungu mwingine, nitapata adhabu ya kutokuwaheshimu wazazi, nitapata adhabu ya kutamani sijui ng'ombe wa jirani. Kwa hiyo adhabu zote zinakuja juu yangu. Kumbuka ziko sheria 613. Kwa kama umetunza sheria 612 alafu ya 613 ukakosea, maana yake ni kwamba unapewa adhabu sio tu ya ile sheria ya 613 uliyovunja, lakini na hizo nyingine 612. Sasa unataka ipi? Huo mzigo wa Torati ama unataka mzigo wa Yesu? Njooni kwangu ninyi wote wenye, nami nitafanya nini? Imeeleweka? Kwa hiyo usipotegemea neema ya Mungu ni matatizo. Na neema ya Mungu ni nzuri kwa sababu, twende kwa Korinto wa pili. No, Wakorinto wa pili. Some sehemu mbili chap chap. Wakorinto wa pili mlango wa 12. Nitaanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema, na makusudi Paulo anazungumza, nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Okay, umeshanisikia nikisema mwiba katika mwili wa Paulo haikuwa magonjwa, ilikuwa ni Wayahudi wanaombamiza mtaa hadi mtaa. Na sehemu nyingine nikawa nasoma comment moja, bwana mmoja amesema yeye amefanya utafiti, agundua kwamba Paulo alikuwa anapata shida moja, kwamba makanisa aliyokuwa ameanzisha yalikuwa hayampi heshima stahiki kwa sababu muonekano wake haukuwa mzuri, yani hakuwa handsome, hakuwa ana mvuto katika muonekano. Na kwa maneno yale makanisa yalikuwa yanaona aibu kuwa chini ya Paulo. Na kwa kweli ukimwangalia Paulo mwili wake haukuwa hivyo. Paulo alikuwa mfupi, alikuwa na upara, alafu hakuwa na mwili sana, alikuwa na upara unaoeleweka, tena ule upara mbaya. Yaani alikuwa ukimwangalia sura ni kituko yani. Yaani kama unaangalia kwa hiyo walikuwa hawamuappreciate yani, na yeye alikuwa anajaribu kujitutumua. Kwa Kwamba kwa hiyo ameenda kumlilia Bwana Yesu anyway. Sasa sikia alipoambiwa. Anasema 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia nini Paulo? Anamwambia Paulo, unapokuwa kwenye udhaifu wewe inasababisha nguvu zangu na uweza wangu zitende kazi kwa ukamilifu. Kwa hiyo Paulo anasema nini? Mimi kuwa dhaifu ni poa. Kwa hiyo maana yake ni kama una eneo lolote la maisha yako linakusumbua, kwamba kila ukijitahidi unaona hauendi, kwa nini usianze kutegemea neema ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa, tuko sawa. Kama una either iwe ni tabia ama iwe ni katika namna fulani, viwango fulani ambavyo unataka kumpendeza Mungu, utembee katika nini matawi, unampendeza Mungu, inakusumbua, unashindwa kila siku, anza kutegemea neema yake. Wacha ulokole, sema kwa kumaanisha. Lese unataka ufanye labda ushirika na Mungu labda nusu saa kila siku na inakusumbua. Anza kusema Bwana Yesu asante kwa ajili ya neema yako. Naamini neema yako na nategemea neema yako kwamba itaniwezesha kila siku niweze kuwa na ushirika na wewe kwa nusu saa. Asante kwa maana neema yako inanitosha katika eneo la uponyaji. Najua kwa sababu ya neema yako na uwezo wa kuishi katika afya. Kwa sababu ya neema yako na uwezo wa kuhudumia watu. Asante kwa maana neema yako iko pamoja nami katika biashara. Kwa sababu ya neema yako najua biashara yangu itafanya kazi. Unategemea neema yake. Kwa hiyo udhaifu usifanye ukajiona duni. Labda unavuta sigara kila siku, ukiangalia kushoto kulia hakuoni, unapiga kitu. Ha? Nakumbuka wakati huo mwaka 2000 na ngapi na saba, na saba, na saba. Nimeenda kwa mtumishi mmoja anaitwa Apostle Paul Shemsanga. Ameanza kuniombea, si nilienda kanisani kwake hapo akanihudumia hapo, Nikarudi. Kwa hiyo sikuacha konyagi wala sikuacha sigara. Kwa hiyo nimekaa siku hiyo barazani, sina hili wala lile. Na kaglasi yangu ka konyagi na fegi yangu. Teremsha vitu vyangu vizuri. Kwa hiyo nimepiga fundo yangu pafu ya sigara. Yaani moshi umejaa kup, geti likafunguliwa. Namwangalia Apostle Shemsanga. Nimemeza moshi umezeki bado na glasi ya konyagi hapo unafanyaje? Oh, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukategemea nini? Neema ya bila neema ya Yesu Kristo huwezi. Angalia Wakorintho wa kwanza 15 inavyosema. Mstari ule wa 9 na wa 10. Anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake, yani Mungu, iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo anasema neema ya Mungu inatenda kazi pamoja nami, na kwa maana hiyo imenisababisha nitende kazi kuliko mitume wote. Na kwa maana hiyo ukianza kutegemea neema ya Mungu kwa mfano kwenye biashara, maana yake itakufanya uwe mzuri kuliko wafanyabiashara wengine wote katika hilo eneo. Kaona? Kwa nini? Kwa sababu katika neema, unapokuwa katika udhaifu ukapokea neema ya Kristo, then uweza na nguvu na ukamilifu wa Kristo unakuja kufanya kazi kwa niaba yako. Tuko sawa? Tuko kwenye swala la neema, sio? Twende Wakorintho wa pili 6, namalizia hapo. Nitakuwa nimebakiza pointi 2 kuhusiana na namna ya kukaa ndani ya Kristo. Angalia Wakorintho wa pili 6:1 hadi 2 inavyosema. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, yani pamoja na Mungu, Twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Kwa hiyo tunasema nini? Tunasema kwamba sasa hivi, sasa ndio muda pekee ambao Mungu anao wa kukusikiliza na ndio muda pekee ambao Mungu anao wa kukusaidia. Nje ya sasa hivi Mungu hawezi kukusikiliza wala hawezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda kazi sasa hivi. Kwa hiyo ukitegemea neema ya Mungu, maana yake ni kwamba tarajia majibu yako na mkono wa Mungu sasa hivi. Tarajia tatizo liondoke sasa hivi. Isi ukienda kuomba Mungu aondoe changamoto yako ukawa unawaza aondoe wiki ijayo, hawezi kukusaidia. Kwa sababu muda pekee wa kukusikiliza ni nini? Sasa hivi. Wakati pekee anaoweza kukusaidia ni wakati gani? Sasa hivi. Sio wiki ijayo, sio. Kwa hiyo unapokuwa kwenye neema, maana yake ni kwamba una uwezo wa kupata majibu na ufumbuzi wako saa. Kwa hiyo unapokaa ndani ya neema, unapotegemea neema, maana yake ni kwamba umekaa, una abide ndani ya Kristo, na kwa maana hiyo uweza wa Kristo, nguvu za Kristo, rasilimali za Kristo, pamoja na nini? Pamoja na mazingira mwafaka ya Kristo yanaanza kufanya kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jumapili ijayo tutaangalia kuna habari ya upendo na kuna habari ya kujaa Roho Mtakatifu muda wote. Tuko sawa? Hilo tutaangalia wiki inayokuja. Kwa hiyo amesema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo ni simple. Mimi ningekushauri tafuta message, isikilize tena, sikiliza tena na tena na tena na tena na tena. Kwa sababu kiukweli bila Kristo huwezi kufanya lolote. Impossible. Impossible, haiwezekani. Bwana alibariki neno lake siku ya leo. Amen.
Bow down and worship.